Can I assist you?
I just quit on her.
Can I assist you?
Yeah?
I want to give you my phone number. You see me in City Hall Annex or tomorrow, 9 a.m.
Bro, I don't have a phone.
I help you.
I don't have a bag.
Do you know Citol?
Okay.
Do you know
It's just
Can I give you my direction?
Citol?
You come tomorrow and see me.
tomorrow is too far. Tomorrow is too far.
So today I can't take you to JKIA airport. I can only take you to Mathare International Airport.
Weekends they don't open. They don't operate.
Mathare International Airport.
Yes.
Yeah, they don't open weekends.
Okay.
Yeah.
I mean, if that is it, then I can appreciate just a bed and a warm shower and just a relax kidogo.
You will get it at Mathare International Airport.
Because everything is quick. Yeah?
Tomorrow.
You can get it at Mathare International Airport.
And they don't operate today. Judy, she's calling.
No. Yes, kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira ya gatuzi la Nairobi. Leo hii niko hapa Mathare na nimepata huyu ndugu. Amenieleza anataka kwenda airport. Anataka kwenda airport aende majuu, na mimi nimesema haya kwanza nimlete hapa Mathare waangalie, kwa sababu unaweza pata ni kweli anataka kwenda ama ako na shida asaidiwe. Nimepigia mamake, mamake amesema kwamba anajifanya, na mimi nikasema wacha nimlete kwanza tuone kama atasaidiwa. I'm doing this for my heart to help because this guy approaching me in the street, maybe ni Mungu amemtuma kwangu, na maybe kumleta hapa Mathare kwa sababu vile anaongea na hana passport, hana chochote, kama anataka kwenda airport, there could be a case. Already nimeleta wagonjwa wengi huku, wamehudumiwa, wamesaidiwa, wamepona, wameenda nyumbani. So huyu ndugu,
But naweza appreciate.
what were you going to do at the airport?
I was going to just take my flight.
Huh.
No bookings.
Huh.
No bookings.
So you just want to go to the airport, pay for the flight and go.
I just want
Do you have money?
no money.
How are you going to the airport?
I believe kuna there is a our systems are bent.
Hmm.
Hiyo ni moja.
Hmm.
Two, kuna systems in place that take you where you need to be, unajua.
Hmm. Hmm. Hmm.
And right now I'm not supposed to be in Kenya, and my mother cannot understand that, but ni kama bridge ya kuvuka from childhood to adulthood and then to fatherhood, unajua.
Hmm. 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 And why were you calling your mother your sister?
Because kuna in the family system kuna mahali kwenye ina break.
Hmm. Hmm.
You cannot be your mother's child forever.
Hmm.
Kuna somewhere kwenye ina break.
Hmm.
You know, a mother's child is not supposed to have sex. You know that.
Hmm.
Kuna systems in place hapo.
Do you have a girlfriend?
I'll find out.
No. If you have a girlfriend, maybe she understands you better.
No girlfriend, no girlfriend, no girlfriend.
I can call her. Who do you have?
Maybe a wife.
You have a wife?
Maybe accidentally, maybe niko na mtoi accidentally, but ninajua hizo systems ndio zinanizungusha vibaya. So I know for a fact if kuna hizo systems in place, then I need to recover first.
Hmm. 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 Mimi nataka nikusaidie.
Yeah.
Uko ready ni tuingie hapo uangaliwe tafadhali. Nakuomba tu kwa heshima, yani uangalie kwa sababu umesema umepimwa wakasema wewe si mgonjwa, lakini mimi nataka uangalie kwamba hauna depression ama hauna shida yenye inakufanya ukue hivi. Kwa sababu vile unaongea, mimi ni kijana kama wewe na feel nikusaidie. That's why nimekuleta hapa. Si nimekubeba na gari yangu. That's why. Ni aje?
Hey, mkubwa.
Outpatient tunaanzia wapi?
Eh?
Tunaanzia wapi outpatient?
Baba, cha kwanza nisalimie wewe, mkubwa wa mazingira Nairobi.
Hmm. Ndio huyu. Na hapa naona miti Mathare imepandwa vizuri, mazingira iko sawa.
Hapa mandhari iko sawa sahii, hapa hakuna pollution, si tunafurahia tu.
Hmm. Yeah. Yeah.
Nataka kudi eh
Nimeleta huyu ndugu, nimempata kwa street. Unaona venye amedunga?
eh kidogo mama
Ni jamaa anakaa anajielewa na anafaa asaidiwe kidogo tu yani, alafu kutoka hapo ndio nimsaidie aende airport, aende majuu mahali anataka kwenda.
Anafaa saidiwe. Sasa hapa ataanza na hapa.
Pale. Nataka sister in charge, nimeongea na Dr. Ogato the CEO.
Dr. Gato.
Ni mwando over kwa CEO. Yeah.
Sasa
Hmm?
but the best thing,
Hmm. Nianze pale.
anza na hapo reception tu, hiyo iko open.
Ah. Ah. Ah.
Ukishamalizana na hapo, then unawaambia tu, unajua wengine labda wakujui, but sasa unawaambia tu
Hmm. Hmm. Hmm.
umetumwa na CEO after asha andikishwa.
Ah, kwa register.
After booking.
Sawa.
Enda baba.
Kuja kuja ndugu. Looking at this case, mkiangalia huyu jamaa vile alikuwa anaongea, vile anakaa, it looks in his help. That's why tumeleta hapa onekane wale daktari ambaye ni mtaalamu wa kuelewa watu vile wanafikiria, akili za watu na kupima na pia wamuone, kwa sababu ni jamaa anakaa anahitaji usaidizi. Na why I record this, I don't record because of PR. I record because there are people suffering out there, iwafikie waweze kuwasaidia, ili Wakenya waone wale wanateseka waweze kuwasaidia.
07.
That's the reason why I'm doing this.
Bring the number, brother. We want to help you.
07
Uh-huh.
22 248193.
Uh-huh.
That is Judy.
0722
24 81 93.
81 93.
Yes.
So, as you want to go to the airport, do you have a specific place you are going?
Judy Mwenge. Who is Judy? Who is Judy Mwenge?
Yeah, Judy Mwenge is a timber supplier and organizer.
She's your.
I don't wanna talk about
Where is
Is she your?
it.
she?
Is she your mother?
What's your name, bro?
You can say so.
What they call you who?
What's your name?
Fred?
Freddy.
Freddy who?
Just call me Fred.
Freddy.
Yeah.
So this Judy is who to you?
Yeah.
Who is she to you? Your sister.
No, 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 no. That's before me. Before me came her.
Your sister.
So,
So that's your sister.
I mean,
Where is she right now? She Nairobi.
she is in Bungoma County.
Bungoma.
Yeah, Bungoma County.
She's not picking the call.
Ulitoka Bungoma lini? You've been Nairobi since when?
Wait, she's not picking the call.
No, this is my third day in Nairobi. She won't pick.
Let me ask you.
She knows it's me.
Let me ask you, brother.
Did you try call her?
Can I assist you?
I just quit on her.
Can I assist you?
Yeah?
I want to give you my phone number. You see me in City Hall Annex or tomorrow, 9 a.m.
Bro, I don't have a phone.
I help you.
I don't have a bag.
Do you know Sitol?
Okay.
Do you know
It's just...
Can I give you my direction?
Sitol?
You come tomorrow and see me.
Tomorrow is too far.
Huh.
Tomorrow is too far.
So today I can't take you to JKIA Airport. I can only take you to Mathare International Airport.
Weekends they don't open. They don't operate.
Mathare International Airport.
Yes.
Yeah, they don't open weekends.
Okay.
Yeah.
I mean, if that is it, then I can appreciate just a bed and a warm shower and just a relax kidogo.
Mm. You will get it at Mathare International Airport.
Because everything is quick. Yeah?
Tomorrow.
You can get it at Mathare International Airport.
And they don't operate today. Judy, she's calling.
No. Hello, Judy.
Fresh.
Hello.
Mikono ya kukata.
Hello, Judy.
Yote. Miwa, nyama, eh.
Judy. Habari yako Judy?
Kata miwa si utakula nyama mbichi kwa
Hello. Hebu mpigie. Hey, brother. May I want to help you because I feel you. I understand you. I feel like you need to be assisted.
Are you a graduate? Are you a student?
I'm a graduate.
Uh-huh.
I'm a graduate.
Hello, Judy.
Yes.
How are you?
Good, how are you?
I'm good. I'm here with Fred. Do you know Fred?
Yes.
Mimi naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Unanijua? Umeisikia huyo mtu?
Ah, bado.
Sasa huyu ndiye anasimamia mazingira ya Nairobi, anasafisha uchafu yote. Na nimepatana na Fred, anaongea kizungu sana, anakaa msomi. Unamjua?
Namjua.
Eh, anataka kwenda airport.
Yeye ako na mchezo yenye si mzuri.
Eh. Eh?
Nilikuwa na expect tu at the end of the day ataanza kuenda kwa maofisi akipeana my number, but I cautioned him I will not because yeye
Eh.
okay, mimi ni mama yake and yes,
Wewe ni mama yake? Sister yake ama mama yake?
mama.
Amesema wewe ni sister yake. Huyu kijana si tumsaidie mama, tumpeleke hata pale Mathare International Airport asaidiwe.
Heri aende Mathare kwa sababu naona vile anaendelea hayuko sawa, juu ameshinda akitusumbua.
Naomba mimi niko ready kukusaidia. Wewe uko wapi?
Mimi niko Western saa hii mahali naitwa Bungoma.
Western.
Fika jina
So utamsaidia aje kwa sababu hii airport?
Apelekwa tu Mathare, if anything akuwa admitted because kuna wakati tulimpeleka Port Reitz.
Eh. Eh.
Okay, story yake ni ndefu, nikianza kueleza hata utachoka tu, but generally yeye anasumbua tu, si hata ni mgonjwa akili, anasumbua tu.
Eh.
He's a big pretender and he's only pretending because alikuwa Watamu, nilikuwa Watamu, akakuwa huku nyumbani, akasquander pesa yote na kila kitu nilimwachia.
Mm. Eh.
So baadaye akainsist anakuja Watamu, akatembea every police station akinishtaki nilipe transport ya kuja Watamu.
Mm.
So he came to Watamu, I started staying with him, lakini yeye huwa anasema ati mimi nilimlea na a lot of wealth, so yeye anataka apewe mali yake as the only boy, hataki kufanya kazi.
Eh. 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 Mm. Mm. Mhm.
Nimemtafutia kazi nyingi, anasema yeye haendi.
Eh.
Nikamwambia rekebisha passport, nilikuwa na kazi aende Finland, anasema yeye haendi. Anasema kwani mali yangu inafanya nini? Unaona? Na mimi sasa sina hiyo mali yenye anasema.
Eh.
Because wakati nilikuwa wana grow up, I used to work hard as a mother to bring them up. Sasa yeye alikuwa anafikiria sasa mimi nimebuild an empire kama family ya Kenyatta whereby when you grow up you will just sit and eat. Na alianza kukula, alikuwa ananiibia 100,000, 50,000, 40,000, anakula tu.
Huyu anafaa apelekwe pale Mathare asaidiwe.
So until Apelekwe Mathare. Kama unaweza nifikishia yeye Mathare, wewe nifikishie Mathare, because mimi nilipata ajali na as we speak niko nyumbani ninaendelea kupona. Sasa yeye juzi tulikuwa, mimi nilimwacha in my house in Watamu because wasichana wakati nilipata ajali my daughters walinichukua wakawa wakuwa wanamsaidia, akaanza kuleta kichwa. So juzi,
Lakini it seems not to be mentally okay
Kupenda yake. Sio kupenda kwake.
yeah, let him then go to hospital because huwa anakataa.
and his case.
Sio kupenda kwake, ni mgonjwa.
Anasema he's not okay, mentally okay. Tulienda na yeye mpaka Port Reitz one time in Mombasa. Tulimpeleka Watamu police station, tukabebwa tukaenda na yeye Port Reitz. Alafu Port Reitz akaprove to be okay, wakapima kila kitu, hayuko kwa mihadarati, damu yake ilikuwa clean.
How do you get Nairobi? Unafikaje Nairobi?
So sasa kuna dawa aliandikiwa, wakasema he might have exposed himself to too much stress.
Sent some 7,000. It was a parting gift from her.
Eh?
Sema that 7,000 is yours, Brenda.
So kuna dawa aliandikiwa, dawa mbili.
It's just been 5 years.
Na sasa
Na akakuja akasema yeye si mgonjwa.
So where do you sleep?
wacha nimuulize sababu anakusikia. We, Fred, this your mom.
Yeah.
You lie to us that is your sister, is your mom.
Okay.
Is that true?
That is my
Studies.
Judy.
Is she your mom?
Wacha nikwambie mkubwa,
I can call her mother. Let
No.
akifika kwa watu, that's how he normally pretend.
me call her mother, okay?
But that guy is not sick.
Wait, this is not your mom?
He's not mentally sick.
Let me call her mother because she abandoned
Let me tell you. So kama
Not let you.
me.
Is she your mother?
Come on.
kuna mental illness kidogo ni ya kumfanya anyamaze tu, but he knows the games he's always playing.
If she abandoned me, I cannot put her in the sister bracket. She's above me. So if she decided to let me go, then I call her.
This is not the first office he's entering. This is juzi amekuwa Watamu, tukamwambia tunamtoa kwa ile nyumba mimi nilikuwa naishi tu, it is expensive for us now, tumpeleke in a smaller house.
Just let me call her Judy. But you can say Judy is mother to Fred. Okay?
He said he doesn't want a small house.
Tulipart ways.
Now,
7K.
Akasema he wants to go to Nairobi, ako na mafriends, anaenda kuchora maisha venye ataishi. So tukamuuliza, what is your budget ya kuenda Nairobi?
we, sinasikia wewe ulikuja Nairobi ukuja kuchora maisha vile unaishi.
Akasema budget yake ni 6K.
Guys. Guys.
Ni tukasema aongezwe 1K ikuwe 7K.
Mam,
Na akasema yeye mwenyewe amejua mahali anaenda na anaenda Nairobi.
Wanasikiza mtu mwenye ni msick. It's wrong.
So kama yeye amefika Nairobi, if he's mentally ill, aende hospitali tu.
situfanye hivi.
Kama he's okay, afanye ile mpango alikuwa nayo Mombasa, Nairobi.
Mimi vile naona, kwa sababu nimefanya hospitalini kwa miaka 10, tumeinteract with these cases.
Because
Hii ni ya Mathare. Anasema anataka kuenda Jomo Kenyatta International Airport, na mimi nimemwambia tumpeleke Mathare International Airport.
Anasema ndege yake inatoka.
Ati ndege yake inatoka, sijui anaenda wapi, na hana hata ticket, hana kitu.
Sasa wacha nikueleze kitu in brief.
This a mental case.
There was a time wakati alikuwa huko nyumbani akawa anaharibu vitu, anaharibu pesa, anaharibu.
Huh?
Mimi nikastopisha, nikamwambia nimeacha all power source na mashini na kazi yangu huko nyumbani, wewe enda ufanye kazi. Wakati aliona sasa tunamkazia tumtumii pesa, he again pretended to be mad. He went to Eldoret na kila mtu mwenye alikutana na yeye alikuwa anasema anaenda Eldoret Airport. You know which month was that? That was last year in around May, July. Akawa amejifanya wazimu anataka kwenda Eldoret Airport, Eldoret Airport.
Waaminifu wako nani?
So nikampeleka kwa my cousin. My cousin akakaa naye akamobserve, akaniambia, "Judy, this son
Kuna relative wako Nairobi?
Hebu nikuulize.
of yours is not mentally ill, he's only pretending."
Now that nimeona hii case.
Leo ni weekend.
Then from there mimi nikamkazia nikamwambia aende kwa kazi.
Leo ni weekend.
Do you know nilimtuma kazi na Narok na akaenda akafanya akakuwa, yani from nowhere akawa he's not mentally ill again.
Kuna relative.
Akakuwa mzuri. Kutoka Narok akaniambia nilikuwa namtumia pesa, hiyo mshahara haimtoshi, nilikuwa namtumia pesa. When I told him I cannot afford that, akaniambia I will leave this work and I'll go anywhere. He again went to my friend in Nakuru. Akajifanya tena ako wazimu, akaenda Kigiri. UNEP, ati anaenda ng'ambo.
Sasa.
Ngoja kidogo tu briefly, pole na kuchukua muda mrefu. So from Kigiri he was brought back home na akakuja akakaa nyumbani vizuri calmly for about 3 months.
Mwambie is stranded hapo na Moi Avenue if there is a relative.
Akasema now he wants to come to where I am. Akaenda Webuye police station akajifanya wazimu.
Akae naye labda hata kesho.
Wakanipigia nikawaambia huyo wacha nimtumie chakula arudi kwa nyanya yake tu nyumbani. Nikamtumia. Akatoka next alinipigia ako band. Next alinipigia akiwa Nakuru police station.
Mwambie hata ukora ukora.
Unaona? Then from Nakuru mimi nikasema it is too much, wacha nimtumie tu fare akuje Watamu. So he came to Watamu. It is not the first time he's pretending with the airport or with the safari, with anything.
Don't pretend in this.
How come yeye anakuanga wazimu
This guy is sick.
Madam, from where I sit, this is a mental case that requires Mathare aende asaidiwe.
lakini akishapewa pesa anasettle anatulia? Okay.
Guy.
Kuna relative wako Nairobi hapa?
Eh?
Kuna relative wako Nairobi akuje? He is stranded here at Moi Avenue.
Mimi sina hata bob. The little money we had alipewa Watamu.
What I'm asking is not money. I'm only asking about someone who can come and take him to Mathare.
Sina mtu Nairobi for now. Sijui ni nani nitapata. Kwa sababu ule msichana, kuna msichana kazi step, nini, kazi sister yake alikuwa akifanya hata Mathare, hata alikuwa amesema kama atasumbua tumpeleke.
Siongea na yeye.
She's in Likoni.
Ongea na wewe basi kazini yake.
Huyo ako Likoni saa hii, kazi iliisha Mathare, ako Likoni saa hii.
Tests and everything.
Nyumbani kwao.
It's just a question of abandonment. Just being let go into the streets. Ameshanifanyia test.
Ah, wewe sisi ndio tunakuangalia, tunakuona, si wewe unajiona.
Yeah?
There is what we call there
Hebu mwambie character yake inaonyesha
Wewe ndugu, mimi nataka nikusaidie.
Where there is something There is
Behave normal.
Nataka nikusaidie.
I understand.
Nataka nikupeleke Mathare ufanyiwe mental test sasa.
You know,
ndio nijue kama uko sawa.
We've done
not about test.
No, I want No, I want
Kijana, not about test.
Okay.
Mtu mwenye ako na mental issues, kuna yenye yezi onyesha kwa test. Kuna yenye mtu anaenda kwa psychiatrist behavior.
anaangalia, Advice.
What we call behavior. Anakutreat based on how you are behaving. You understand?
Okay.
Behavior yake it's always wanted, inaonyesha kuna shida, lakini yeye hakubali hata dawa aliandikiwa.
Wewe ndugu, Uko ready nikupeleke uone psychiatrist saa hii ndio nikusaidie, hata kama ni hiyo ndege nikulipie? Are you ready?
I'll take it. I'll take it.
You are ready?
It's the only option on the table. I have no choice.
Hatakubali.
Are you ready?
Hatakubali. Anajifanya.
Are you ready? I take you there. They do that mental test right now.
Are you ready now?
Okay. I'm I'm ready.
You are ready? Okay.
Ingia.
Get into my car.
Ingia.
Okay.
Get into my car.
Mamu wa follow up Mathare.
Get into my car.
Mr. Mosiria, nilikuwa nakusalimia tu.
Ah.
How are you?
Uko fiti?
I'm fine eh.
Hata mimi niko salama.
Proud kukuona manze.
Asante.
Eh.
Acha nisaidie huyu jamaa nimpeleke Mathare.
Eh.
Maybe anaweza saidiwa huko.
Ndio nimejua tu wewe najua unapenda kusaidia ma youth man.
Naona venye anaongea.
Uendelee tu hivyo hivyo.
Eh.
Eh, mimi hata nafanya kazi na wewe siku moja.
Sasa. Eh.
Ya Bill Graham Ure.
Oh.
Yeah.
Sawa wewe.
Nafuatilia sana venye unafanya kazi kuna hata venye nimeona sura yako nimebahatisha.
Eh.
Nikasimama tu kando ngangoja umalizane na shughuli juu najua unapenda kusaidia watu. Endelea hivyo hivyo. God will bless you. Mara ya kwanza watu pale comment section walikuwa nakuvamia, oh Mosiria huyu ako na kierere, sijui ako na nini.
Asante sana.
Big up.
Na sasa
Wacha asaidie huyu kwanza. Ingine mtaongea.
Saidia huyu.
wacha tumsaidie huyu.
Eh.
Wacha nimweke hapo Mathare.
Asante.
Pamoja
Aangaliwe ndio nimsaidie.
All right.
Sakata hiyo simu yako Charles.